Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametupatia siku hii tena. Ni siku njema kabisa ambayo Bwana Yesu ameufanya ili kwamba tupate kuzama pamoja katika mafundisho na vile vile tuzame katika kumwabudu Mungu katika nyimbo. Ni makala ya Mshawishi ndani ya Hope TV ambapo unatazama na unapata kuishi. Mimi ni nahodha wa makala leo ni Mwalimu Shaaban Brima, na ninashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametupatia wakati huu mwafaka kabisa ndani ya wikendi njema kabisa ili kwamba tupate kumpata rafiki wa Kristo Yesu, na vile vile ni mhuduma wa Injili na vile vile ni mwalimu ambaye leo tungependa atuzamishe zaidi ili kufahamu vyema jinsi ya kumwabudu Mungu kutokana na maandiko matakatifu na vile vile mwelekeo mwema wa kufanya nyimbo zetu zipate kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu sawa sawa na mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Pamoja nami katika makala nina mwinjilisti Peter Mwaura Githua. Hivyo ndivyo tunavyomfahamu, lakini kwa level ambazo yupo, mimi ninafikiri ni vizuri nianze kumuita kuanzia sasa mtume. Kwa sababu hiyo, karibu katika makala mtume.
Haleluya.
Salamu hiyo imekuwa na nguvu mingi sana.
Ni yake mitume.
Hiyo ni salamu ya kitume. Karibu katika makala ise.
Naam. Nashukuru mwalimu.
Unakaa vizuri, unakaa vyema, pamba imekaa vizuri, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupatia nafasi ya kuja.
Asante. Sifa kwa Bwana. Atukuzwe Mwokozi. Amina.
Karibu.
Nashukuru.
Haya ni makala ya Mshawishi.
Haleluya.
Na mara nyingi wanaoketi katika kiti ulichokikalia ni waimbaji.
Aha. Mahali nilipokaa.
Ni waimbaji kabisa. Hapo ulipoketi ni waimbaji ambao ima wamenasa mziki wao katika kanda au wanahudumu kanisani katika kitengo cha kusifu na kuabudu.
Naam. Aha. Amen.
Sifa na ibada kwa jinsi ya nyimbo. Sasa wewe umeketi katika kiti ambacho ni kizito kidogo.
Aha.
Maana wewe ni mwimbaji ndio, na wewe ni mwanaibada ndio, lakini kanda zako bado nazingojea.
Haleluya.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Na atukuzwe Bwana.
Naomba mtazamaji ukae wima na kalamu na karatasi ili kwamba uanze kuandika tangu mwanzo mpaka mwisho, maanake mambo yote tunazungumza nataka tuyapeleke katika mtizamo wa neno la Mwenyezi Mungu. Waswahili wanasema ya kwamba mali bila daftari hupotea bila habari.
Naam.
Sasa sitaki ipotee namna hiyo.
Kiswahili. Nashukuru, nakubali.
Asante. Sasa kwa muktasari, angalau kwa kiduchu, tungependa ukufahamu, licha ya kwamba nimesema majina yako matatu, tungependa tukufahamu mwinjilisti Peter Githua ni nani hasa?
Naam. Asante mwalimu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nzuri tumeipata pamoja kuweza kuchunguza maandiko na kujielimisha na kujipa ufahamu wa kimaandiko kuhusiana na ibada.
Asante.
Kama ulivyonitanguliza, jina langu kwa kweli ni Peter Mwaura Githua. Kwa sababu ya masuala ya kiroho niite mwinjilisti Peter Mwaura Githua.
Asante.
Peter Mwaura Githua ni mtu aliyeokoka na mtukuza Kristo kwa sababu neema yake imenitosha, na anatua na kutulia na kukaa ndani ya hekalu hili, mwili huu.
Amina.
Na ni mzee pia ambaye ana familia yake nzuri. Mke ni mmoja. Kuna watu wanapenda kusema mke wa kike, sijafahamu vipi inavyokuwa mke wa kike.
Takufahamisha muda usio mrefu.
Basi nina mke, utanielimisha zaidi. Nina mke jina lake Fresia Wanjiru Mwaura. Bwana ambariki, na Mungu ametubariki pia na uzao wa tumbo, vijana watatu, OG Onesimus Githua, PK Philemon Kinyanjui, na yule wa mwisho kabisa GK Gabriel Kangethe. Wote wape jina la Mwaura hapo mwisho, manake ni wana wangu.
Kabisa.
Na ni mfanyi kazi pia katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta. Pale ndipo nahudumu katika idara ya kitengo cha mawasiliano na mauzo, na sana sana nashughulika na shughuli za uhusiano mwema pale kazini.
Naam.
Zaidi ya hayo yote, mimi huabudu katika kanisa la Ukombozi Deliverance Church Eastern Bypass, nikielekezwa na mchungaji Kasisi Reverend Stephen Ngunyi na Pastor ama kasisi pia Elizabeth Ngunyi na wachungaji Jonathan Karanja na James Muchunga.
Unabudu.
Hao ndio wachungaji wangu kwa sasa, na mimi hushiriki pale. Na zaidi ya hayo ni mhuduma pia ambaye kwa neema ya Bwana tu nimepata nafasi ya kuja kwenye makala haya, na ninamtumainia Bwana kwamba tutakuwa na manufaa kwa watazamaji wetu.
Amen. Mpenzi mtazamaji, huyo ndiye mwalimu ambaye leo tuko naye katika makala, na ni vizuri nikutahadharishe na mapema kwamba safari itakuwa na mipanda na mishuko ambao ni ya kasi kubwa mno. Inapofikia ni wakati wa kuchambua na kuzama ndani kufahamu ni jinsi gani tunaweza kumwabudu Mungu katika njia ambayo inafaa. Mwanzo kabisa mwalimu,
Naam, naam, naam.
mara ya mwisho alipoketi hapa Bishop Obed Wanjala, tulizungumza habari za nafasi ya muziki katika ibada.
Aha.
Na nakumbuka kipindi hicho tukaeleza mambo mengi kuhusu muziki na vile muziki huo una nafasi ndani ya ibada. Lakini leo ningependa basi nikuelekeze katika mtizamo ambao tusaidiane kufahamu moyo wa mwana ibada wa muziki.
Aha.
Kwa sababu kuna maandalizi ambao Bishop Obed alizungumza akayataja. Na nikasema kutoka kwa moja katika yale aliyataja ni kwamba muziki unafaa kuwa wa kumtukuza Mungu, unafaa kutoka na aliketi hapo akafanya hivi ndani moyoni.
Naam.
Sasa nataka tuangalie nafasi ya mioyo ya wana ibada wa muziki ndani ya ibada ya jumla.
Naam.
Lakini kabla tujaanza, ningependa labda nianze na ili andiko ambalo Mungu amelizungumzia, mpenzi mtazamaji, katika kitabu cha Yohana sura ya 4 aya ya 23, nianze na 23.
Na tatu. Naam.
Andiko linasema namna hii. Nafikiri ni vizuri, maanake ni kipindi cha mafundisho leo.
Lazima kuwe na maandiko.
Kwa hivyo tuanze moja kwa moja na mafundisho ya neno la Mungu.
Naam.
Andiko linasema hivi: Lakini saa inakuja. Lakini saa inakuja. Kwa hivyo ina maana kuna mambo tumeacha kule juu kwa sababu ya kunukuu ile andiko.
Naam. Naam.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo. Kwa hivyo iliyokuwa inazungumzwa kwamba inakuja sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu sasa katika roho. Kwa hivyo tuzungumze habari za roho ya mwana ibada katika muziki.
Naam, mazungumzo hayo ama neno ambalo umelisoma kwa hakika ni neno nzuri kuwa msingi wa mafunzo yetu ya siku ya leo.
Naam. Naam.
Na anayeyazungumza yale mazungumzo ni Bwana wetu Yesu Kristo pale kisimani akiongea na yule mwanamke Msamaria. Na kuna mambo ambayo ameyataja hapo ambayo ni ya kuchunguzwa na kudhaminiwa sana, kwamba saa inakuja na saa imefika, na hii saa kuna kitu ambacho kinatendeka.
Naam. Naam. Naam.
Bwana anatafuta, na anatafuta nini? Waabuduo, watu wa kumwabudu. Na anaposema habari za kumwabudu pia anahitimisha ile ibada. Anasema pia jinsi ambavyo anayeabudiwa ataabudiwa.
Naam.
Anasema katika roho na katika kweli.
Na katika kweli. Naam.
Na anasema kwamba Bwana awatafuta watu wa jinsi hiyo. Kwa hivyo hapo tunaona Mungu mwenyewe akiyaondoa mawazo na dhana ya wana ibada kutoka kwa mazingara ya ulimwengu wa kuonekana.
Naam.
Manake roho zetu hatuwezi kuziona. Ukweli hauwezi ukauona. Hauwezi ukatembea barabarani ukasema nimeuona ukweli. Hapana. Huwezi ukatembea ukasema mtu huyu nimeona roho yake. Lakini anayeabudiwa, kwa sababu yeye anaabudiwa katika roho, yuko katika roho. Mungu ni roho. Na kwa hivyo lazima mwana ibada aweze roho yake iwe imeandalika na ina ari na nia ya kuelekea roho huyo wa Mungu.
Wow.
Maanake ikiwa basi anaabudiwa katika roho, ni lazima basi kuwe na kukutana pamoja kwa roho ya mwana ibada na roho ya mwenye kuabudiwa.
Na mwenye kuabudiwa. Haya ni makala ya Mshawishi ndani ya Hope TV ambapo natazama unapata kuishi. Waswahili wanasema ukiona yuambwa nyayo basi ujue kwamba safari tayari imeanza. Na hivi ndivyo safari Imeong'oa nanga ndani ya makala Mshawishi. Mwalimu Evangelist, sasa hizo zote ni zako, kubaliana nazo. Mwalimu Evangelist Apostle Peter Githua Mwaura. Ningependa sasa tushuke taratibu.
Naam.
Tumefika kabla hatujazama katika kusikiza wimbo wa Kaka Frank. Tulikuwa sehemu ya roho ya mwana ibada na roho ya mwenye kuabudiwa lazima zikutane mahali.
Roho. Naam. Kuabudiwa. Lazima zikutane mahali.
Naam.
Naam.
Huo ndio ukweli ambao tunauzungumzia.
Huo ndio ukweli. Na ukweli huo watokana na neno lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Na kando na roho kukutana na roho ya mwenye kuabudiwa, kuna neno lingine amelitaja pale.
Naam. Naam.
Aabudiwe katika roho na kweli.
Na kweli. Naam.
Mimi sasa kama mtu ambaye anataka kuwa na elimu zaidi, kuwa na ufahamu wa kindani, nitajiuliza ukweli ni upi?
Naam.
Ama ukweli ni nini? Ndio mwanaibada aipeleke ibada yake katika kweli.
Naam.
Hii kweli iko wapi?
Naam.
Kweli ni ipi? Na nikumbuke neno la Yesu Kristo katika Yohana 14 Mstari wa 6.
Yohana 14. Naam, naomba nikusomee Yohana 14.
Tafadhali. Aya ya 6.
Utukufu kwa Kristo Yesu.
Bwana apewe sifa.
Andiko linasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Naam. Sasa njia na kweli na uzima.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Tuache na tunataka kusisitiza ukweli.
Naam.
Kwa hivyo njia na uzima kwanza tuweke kando. Tuangalie sasa kweli ile ambayo tunaweza kuichukua kutoka kwa maandiko na mwana ibada akasonga nayo na kutunga nyimbo zake na kuziimba.
Naam. Naam.
Kweli hiyo ni Yesu Kristo.
Naam. Ni Yesu Kristo.
Maneno yake lazima ya muinue Yesu huyo Kristo, kwa sababu huyo ndiyo kweli.
Naam. Naam.
Na mambo mengine yote ukisha yasema, wimbo huo ukitungwa, mtu ambaye anataka kusikiza wimbo na kuweka kwenye mizani ya neno na kuuchunguza kuona kana kwamba unahitimu kukubalika kama wimbo wa ibada, basi huo ukweli lazima uwe umejawa na Yesu.
Naam. Glory.
Na Yesu atajaa kwenye wimbo namna gani? Ningependa tena nikupeleke kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Wakolosai 3
Naam. Wakolosai
mstari wa 16.
3:16.
Tuone vipi ambavyo sasa kweli hii itaingizwa kwenye mziki. Soma tafadhali.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Wachia hapo. Yesu ndiye kweli.
Kweli. Naam.
Na sasa ikiwa Yesu ndiye kweli, basi ndio wimbo uhitimu, lazima ujawe na neno la Kristo. Maana hiyo aya inasema kwamba neno la Kristo lijae ndani yenu kwa wingi.
Glory to Jesus. Lijae ndani yenu kwa wingi. Naam.
Sasa neno la Kristo hukaa ndani yetu wapi?
Naam. Hapo ndo swali sasa.
Hapo ndio swali lilipo.
Kizungumkuti ni hapo.
Maana lazima tujibu hilo swali, ndio tumuelekee Mungu na wimbo ambao ni sadaka ya rohoni, mwana ibada ataipeleka na ikubalike.
Naam.
Neno la Mungu likae ndani yenu. Aliyesema likae kwenye vichwa vyenu ni ndani yenu.
Ndani, amesema ndani. Naam.
Tuendelee na hiyo aya kwa wingi
Ilikuwa 3, sio?
3:16.
Unajua hivi vibonyezo vina mambo yake.
Usihofu. Naam.
Likae ndani yenu kwa wingi
Aha.
katika hekima yote
Katika hekima yote.
yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi.
Kwa zaburi.
Naam.
Tulia hapo. Hilo neno likikaa ndani yenu kwa wingi linawaletea manufaa kadhaa, lina faida zake kwenye maisha yenu.
Naam. Naam.
Wewe unaileta ibada zako, moyo wako ukijawa na hili neno, kwanza kabisa utakuwa na uwezo wa kufundishana.
Naam. Naam.
Hakuna mwalimu ambaye atahitimu kufundisha kama hakujawa na wingi wa neno la Mungu ndani yake.
Kama hakufundishwa
Maana kutoka kwa wingi wa moyo kinywa hutamka ama hukiri, sivyo?
moyo kinywa unena. Naam. Naam.
Basi hili neno kwanza litaleta mafunzo, vile vile limeintroduce ama limeleta pia hoja ya, limetambuliza hoja ya zaburi.
Limetambuliza. Ehe.
Na labda kuna watu ambao labda watashangaa, manake labda wangedhania kwamba tutazama kwenye kutazama zaburi zilizoandikwa ambazo zinaaminika kuwa zilikuwa ni nyimbo. Lakini sasa waona vile ambavyo katika Agano Jipya zaburi zinavyoletwa kwamba zinatokana na kujawa kwa wingi kwa neno la Mungu ndani yetu, ambaye huyo Mungu ni Roho, ambaye anayemwabudu anamwabudu katika Roho.
Kwa neno. Glory. Roho.
So huyu Roho ana maneno yale yanayokubalika na yeye.
Naam.
Wakubwa, ona sasa?
Naam.
Na hayo maneno ni neno la Yesu Kristo. Kwa hivyo likikaa ndani yenu mtaweza kumletea Mungu, ataweza kumletea Mungu mwana ibada. Ibada ambayo iko katika roho, ina ukweli ambao ni Yesu Kristo, na pia imetungwa sasa ikawa ni zaburi.
Sasa hivi ndio vitu ambavyo inafaa tuzingatie tunapoandaa mioyo kwa ajili.
Kila mwana ibada anapoandaa moyo wake, iwe anaandaa moyo wake kwenda kwenye studio kurekodi wimbo wake, ama ametokea ana kipawa na neema ya Mungu kutuongoza kwenye ibada pale kanisani, tutachunguza ama tungependa awe amejawa na neno la Mungu ndani yake, maana hilo neno ndilo huchuja utu na ubinafsi wake, ibada yake ikakubalika kuelekea moja kwa moja kwa mwenye kuabudiwa.
Naam. Glory. Amina.
Kwa hivyo kuna zaburi. Tuna nini tena?
Na nyimbo.
Na nyimbo. Na nyimbo. Kwa hivyo wimbo wa mwana ibada si wimbo tu,
Ni umejawa neno.
ni wimbo katika roho uliojawa na kweli, na kweli hiyo ni neno la Kristo Yesu, ambao sasa umeandaliwa sio kwa njia ya mafundisho, umeandaliwa kwa kuundwa kwa wimbo.
Naam. Naam. Amen. Ujumbe huo umeundwa kwa wimbo. Umepatiwa mdundo wa aina fulani.
Umepewa mdundo, umepewa sauti, umewekwa nakshi na umaridadi kwenye studio za kurekodi. Hizo sauti sio hizo sauti ambazo tunazingatia. Tunazingatia Kristo ndani ya huu wimbo yuko wapi?
Glory to Jesus.
Zaburi, nyimbo na nini nyingine?
Na tenzi za rohoni.
Na tenzi za rohoni.
Amina.
Ona, tukishasema mambo yote tutatua pale rohoni tu, maana hayo ndiyo makao makuu ya hisia zote za mwanadamu, mawazo ya mwanadamu, maamuzi ya mwanadamu, mambo yote ambayo mwanadamu huyatenda hutoka kwenye wingi na utele wa kilicho rohoni mwake.
Bado tumerudi rohoni tena. Naam.
Kwa hivyo mwanaibada akishajawa na neno, amejawa na roho, amezamishwa kwenye wingi wa utele wa neno la Mungu, ana utajiri huo, basi ana uwezo wa kutunga wimbo ambao utakubalika kwa mizani katika rohoni kwamba ni wimbo wa ibada unaomwelekea mwenye kuabudiwa.
Naam. Zaburi. Amen.
Atukuzwe Mwokozi.
Sasa mwisho wa mambo yote, andiko nasema huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Naam. Aha. Aha. Nashukuru. Mkimwimbia nani?
Mungu
Mungu. Kwa njia ipi?
kwa neema mioyoni mwenu.
Kwa neema mwenu. Hilo neno neema wengi wamelizungumzia, limefundishwa kwingi, kwamba ni kibali cha Mungu, ni kukubalika na Mungu bila wewe kuwa
Naam. Umeng'ang'ana.
una lolote lile ambalo umelifanya kwa upande wako.
Umehusika katika kutenda ndio ufanikiwe.
Ni kazi ya Mungu.
Kabisa.
Ni neema hiyo kabisa ambayo hata ni siri kubwa ya Mungu ambayo kwa maneno ya mwanadamu yanapungukiwa kuielezea neema ni nini, lakini mwimbaji huyu rohoni mwake lazima kuwe na neema nyingi sana.
Amina.
Neema hii itamsaidia kufanya nini? Itamsaidia kuwa mnyenyekevu. Ni neema hii itamsaidia kuwa mtu mpole. Ni neema hii ambayo itamsaidia kuwa mtu mwenye nidhamu. Ni neema hii itamsaidia kuwa mtu ambaye anawajibika, aidha awe ana familia ama ana mahali anaenda kuabudu. Neema hii ndio itamsaidia huyu mwanaibada kuwa ametulia. Maana pia ibada hii lazima iwe ina utulivu wake katika roho.
Glory to Jesus. Mpenzi mtazamaji, mimi yani sina cha ziada kabisa. Makala yamekwenda kwa kasi kubwa mno, na lao ndio unajiunga kwa mara ya kwanza kabisa nasi ni makala ya Mshawishi ndani ya Hope TV, na nina mwalimu na ni mwinjilisti vile vile Peter Githuo Mwaura. Mimi ni Shaban Brima, na ningependa basi ujiunge pamoja nasi. Kuna njia nyingi sana za kuungana pamoja nasi. Moja wapo ni ile ya Facebook yako, unaweza kufungua pale, tutafute at Hope TV, tutafute Hope TV Kenya, na vile vile kwa Twitter tafuta @hopetv_ke, au unaweza kutafuta vile vile @Shaban Mwalimu, na hapo utatupata bila wasiwasi wowote. Na hashtag mwisho wa kazi yote na mwisho wa mambo yote ni Mshawishi. Na kwa kweli hili haliwezi kuepukwa kama tunataka kumfanyia Mungu ibada katika nyimbo na katika utunzi na katika kumweleza Mungu vile ambavyo inafaa katika njia za nyimbo, basi inabidi tuzingatie mambo ya muhimu kabisa ambayo yanaonekana kwamba kizazi cha sasa tumepunguza sana katika ibada zetu za nyimbo. Kwa hivyo ndio maana tumeleta mwalimu tuelekezane, tutukumbushane ile neema ambayo Bwana yetu Yesu Kristo ameweka ndani mioyoni mwetu. Sasa mwalimu, Yani ni uzito mkubwa.
Kabisa kabisa.
Sasa hivi ndivyo inavyofaa maandalizi ya moyo na ibada yafanyike. Na ikumbuke kwamba tunatilia mkazo moyo.
Kabisa. Moyo.
Maana maandiko yanasema kuliko vitu vyote ulindavyo ulinde moyo wako, maana humo ndimo zinatoka chemi chemi za uzima.
Linda moyo wako. Naam. Na uhai.
Vijana wengi, yani na kwa mpole sana kutamka wakati natamka vijana kwa sababu ya kizazi chetu.
Naam.
Vijana wengi ambao wanafanya nyimbo za ibada sasa hivi, nyimbo za dini, nyimbo za Injili, vile ambavyo tunazifahamu. Wengi wanazingatia kuwa na jina kubwa, kwamba ukisha, yani unapimwa vipimo vya ufanisi katika huduma ya uimbaji kama una jina kubwa, kama Instagram yako ina followers kibao, kama YouTube yako ina followers kibao, kama unaalikwa mialiko mingi mikubwa mikubwa, kama uimbaji wako umekupatia hela, umebadilishwa maisha yako kisenti.
Aha. Mikubwa mikubwa.
Kwa hivyo unapimwa kwamba wewe ni msanii wa nyimbo za dini ambaye unatajika, ambaye umefika. Je, unafikiri kwamba hivi vipimo tunavyovitumia vinaoana sawa sawa na vile vipimo ambavyo tayari umekwishaanza kuvipimia katika neno la Mungu?
Nashukuru kwa swali hilo na kwa maoni hayo, na niseme hivi tu kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu wetu ni maarufu.
Naam, naam.
Ni maarufu kabisa.
Yeye tayari ni ana jina.
Yeye ana sifa, ana jina, ni muumba wa vitu vyote.
Glory.
Na hakuna kile ambacho tutamletea kiwe sifa zaidi. Hata tutakuwa tumepungukiwa kwa maneno ya kibinadamu kumpa sifa inayolingana na jinsi alivyo.
Glory.
Na sasa kwa kuwa tunasema yeye yuko katika roho na mwana ibada awe katika roho, basi huyu mwana ibada anatafuta nini? Nia yake ni ipi katika utunzi na kuimba na kurekodi nyimbo zake? Naomba tuangalie tu kwa sababu ni vyema kuongozwa na neno la Mungu.
Naam.
Tusome kwenye kitabu cha Wafilipi 2.
Wafilipi 2,
Naam. Aya ya 5.
wacha nianzie aya 5 ili kwamba tupate kuelewa, sio?
Anzia aya ya 5. Naam.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu.
Sasa huyu mwana ibada
Naam.
katika roho na katika ibada ya kukubalika, swali atahitaji kujiuliza, je, nia yangu katika utunzi, kurekodi, nia yangu ya ndani hiyo ambayo sisi hatuwezi kuiona, sifa za hiyo nia ni zipi?
Naam. Naam. Ni ipi? Naam.
Maana tunaambiwa iweni na nia hiyo hiyo. Je, nia yake Yesu Kristo ilikuwa ni ipi?
Naam.
Kwanza tumalize andiko, tuiangalie nia ya Kristo, alafu tuilete kwa mwana ibada, tuone itakuwa vipi.
Naam. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Alikuwa sawa na Mungu, lakini kule kuwa sawa na Mungu, ule utukufu, hakuona kwamba ni jambo la kushikamana nalo na kulishikilia. Kwa hivyo akauvua ule utukufu, akazaliwa kwa mwili wa kibinadamu.
Hiyo ni aya ya 7 sasa.
Hiyo ni aya 7 sasa, ili atufikie sisi katika uhusiano wa kuonekana wa kibinadamu.
Naam.
Sasa mwana ibada huyu ambaye lazima akope hili neno, na ndio sababu ukasikia kwamba ajawe kwa wingi, awe na utajiri mwingi wa neno la Mungu.
Kwa wingi neno. Naam.
Maana neno la Mungu ndilo litakaloweka mizani. Sisi tunaweza kuwapa watu vipawa, tukawapa watu tuzo mbalimbali, na tukapima miziki kutokana na imerekodiwa wapi, producer alikuwa nani, na ukapata jina na umaarufu na sifa, na si vibaya, maanake Mungu unayemwimbia yeye pia ana sifa, ana jina.
Naam. Naam. Ana jina. Naam.
Kwa hivyo ukiwa na jina pia kwa utukufu wake, vyema kabisa.
Naam. Inapendeza.
Na tatizo ni kwamba katika maisha ya sasa utakuta kwamba kuna kidogo tunaondokea ule umaarufu unaoelekea kutupatia unyenyekevu.
Naam. Naam.
So akishapata umaarufu, ataweza kuwa alianza vizuri kabisa kabisa, akaanza mambo yake katika unyenyekevu, katika roho, katika kweli.
Unyenyekevu.
Alipopata jina, Jina na zile sifa zikamletea na utukufu fulani.
Naam.
Na huo utukufu ulipomuingia, akasahau ya kwamba utukufu hudumishwa na unyenyekevu
Glory. Utukufu hudumishwa na unyenyekevu.
kabisa.
Utukufu huhifadhiwa na unyenyekevu.
Na hiyo ndio iliyokuwa nia ya Kristo. Kristo alinyenyekea kabisa.
Alikuwa na utukufu.
Ni Mungu.
Yeye ni mwenye utukufu, amekaa katika kiti cha enzi, utukufu wa milele na milele, lakini amehifadhi utukufu wake ndani ya unyenyekevu wake.
Yeye amejawa na utukufu kabisa katika unyenyekevu wake. Na huo unyenyekevu wake aliudhihirisha alipouacha huo utukufu, akaja akazaliwa duniani hapa.
Amina. Naam.
So mwanaibada huyu pia moyoni mwake lazima kuwe na hiyo hiyo nia.
Alijifanya hana utukufu.
Alijifanya kabisa hana utukufu. Tatizo ni kwamba kwa kiwango fulani tulicho nacho sasa hivi, watu wengi watashuhudia jambo hilo, ni kwamba wengi hata huu utukufu ambao wameupata na sifa hizi katika ibada zimekuja zikawa hasara kwao kabisa, na wakawa sasa ni watu ambao hawatajwi tena katika mazungumzo ya watu wa kiroho, maana mazingara yao yaligeuzwa na utukufu waliopokea kwa dunia.
Naam. Kwao. Naam.
Wakasahau kwamba Yesu Kristo mwenyewe alituambia kwamba nyinyi ni watu mlio duniani, lakini nyinyi sio watu wa dunia hii.
Si wa dunia.
Kwa hivyo tuna kitu ambacho tunakidhamini na tunakielekea na kinatufanya tunyenyekee sana, maana hicho si cha dunia hii. Tatizo ni kwamba wengi wakipata hizi sifa wanauondokea huo utukufu huwaondoa kwa unyenyekevu.
Unawaondoa
Ikawa sasa yule mtu ni mtu asiyekubali kuketi chini kufunzwa neno la Mungu. Akawa sasa hata lile neno la Mungu ambalo lilikuwa ndani yake limenyakuliwa, limekuwa ni kama ile mbegu iliyoanguka katikati ya mimba ama kando ya barabara.
katikati ya miba. Ndege wakachukua.
Akawa sasa ana radha ya talanta, maana Mwenyezi Mungu hawezi kukunyang'anya talanta aliyokupa. Maandiko yanatuambia hivyo.
Vipawa vya Mungu havina majuto.
Vipawa vya Mungu hanyang'anyi mtu, amekupa tu ni sawa.
Kisha kupa amekupa.
Kwa hivyo ile talanta, kwa sababu ya kukosa utulivu, huyu mtu hapatikani kanisani mahali ambako anaelekezwa katika neno. Huyu mtu kwa maombi humpati. Huyu mtu hana unyenyekevu, amekuwa na kiburi, akasahau kwamba hicho kiburi ndicho kilichomuingia yule adui wa Mungu, akataka kuwa na utukufu sawa na wa baba, mwishowe kandondoshwa.
Wow. Aha. Akadondoka. Mpenzi mtazamaji, yani hivi ndivyo inavyoelekea kwa mwendo wa kasi mno. Tunashuka taratibu, karibu tunaingia ufuoni kwa sababu ya vile muda umekonda, lakini ningependa nikufahamisha kwamba hapa tutarudi tena.
Naam.
Haya maswala tutazungumza tena na tena na tena mpaka yapate kueleweka, yapate kufahamika, yapate kuingia katika mioyo yetu, ili kwamba tupate kumletea Mungu ibada na sifa ambazo zinastahili, sio zile ibada na sifa ambazo tukizifanya zinatuondoa tena na katika utukufu wa Kristo Yesu.